Halo. Naam, salamu alaikum. Mke wangu, niko njiani narudi. Mazingira ya kazi leo sio mazuri, yani huwezi amini, yani na 500 ya konda tu hapa. Usijali, changamoto tu ndo mambo ya kazi yalivyo. Okay. Sasa unga upo eh? Sawa, na jana mboga ilibaki. Maana zilikuwa vipande vinane nyama zile, mimi nikala viwili na kala viwili vikabaki vinne. Weka chungu cha ugali jikoni, mimi niko njiani nakuja mke wangu. Nini? Kaja dada yako umempakulia mboga? Yaani ile nyama kwa dada yako ndio umempakulia? Kwa nini umpakulie nyama? Na kwa nini dada yako anakuja siku ambayo tumelaza nyama? Mbona juzi tulilaza dagaa hakuja? Sasa sikiliza. Mimi niko njiani nakuja, nikifika hapo mimi nataka mboga yangu. Mimi maswala mtajuana nyinyi wenyewe, mimi nataka mboga yangu, nataka nyama yangu. Tena naona kama anachelewa. Wewe konda, hebu niache hapo nichukue boda hapo.
Kwa mara ya kwanza kuingia kwenye daladala ukafanya prank ama kutengeneza clip kama hiyo, mshtuko wa watu ulikuwaje?
Ndio.
Na labda kuna madhara yoyote yalitokea kwa upande wako?
Mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza tunaanza kwenye fani ya prank hii kwenye daladala. Tulitoa sini mbili kwenye daladala hii. Sini ya kwanza mwenzangu yule alijifanya kama vile mwanadada hivi. Alafu akavaa na uchungi akajiweka mpaka hapa hivi. Alafu akaweka mimba fulani hivi ya mchongo. Sasa alipokuja daladala ipo level city. Kwa akili ya kawaida mimi kama mwanaume ninavyoona mtoto wa kike kama vile ana mimba kubwa vile, nikawa nimempisha kwenye ile siti. Baada ya kumpisha yule kakaa anajipepea akafunua ule mtandio, kumbe ni mwanaume kama mimi, na maana ni plan tu alitumia ili yeye apate siti. Bwana kiliwaka, bwana kiliwaka.
Na nyumbani ni wapi?
Mkoani mimi ndo mtu wa kule kule, ukishaona tu hivi unajiongeza. Si unajua tena mdogo wake Blaza K.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au bana.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania ni kwamba nimekuja kupiga story ama kufanya interview na Kindeki, mtaalamu wa prank huyo, nadhani wengi mnamfahamu ndani ya jiji la Dar es Salaam. Muda mwingi huwa anapanda kwenye madaladala anatengeneza klipu zake. Ukiangalia abiria waga wanacheka ama wanafurahi kwelikweli wanapomuona mwamba na tengeneza zile klipu zake, au sio? Ni ubunifu ambao unapendwa kwelikweli na baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa comedy Tanzania. Sasa leo nikaona nifike maskani kwake bwana, ama kijiweni kwake, kama mnavyoona mazingira ya nyumbani kabisa hapa, nipige naye story. Huyu hapa anakwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusu hizo pranki zake, au sio? Comment yako hapo chini ni muhimu kweli kweli, nadhani unamfahamu na atanifanyia pranki moja hapa ili mtazamaji uweze kucheka ama kufurahi kabla hajazungumza harakati zake za hapa na pale kuhusu hizo prank. Huyu hapa anakwenda kuzungumza, karibu.
Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba yani kama wewe una kipaji basi popote pale wewe unaweza ukafanya jambo. Kwa hiyo ile mimi ni talent yangu tu kwamba nimezaliwa basi nimejikuta tu ni mtu wa design ile, basi mimi popote na kiwashi. Kikubwa tu vitendea kazi viwe viko sawa.
Ni muda wote kinawaka pale,
Yaani muda wote kinawaka hapa kwenyewe, ukitaka kiwake kinawaka.
hebu kiwashe
Aha, bwana sasa tunaanza na ipi? Maana ziko nyingi sasa nakusikiza, tuanze na ipi?
amsha yoyote ile, au ile ya shemeji ile, mambo ya nani,
Niamshe yoyote. Mambo ya juisi au mambo ya nyama? Mambo ya nyama ile.
nyama
Okay. Halo. Naam, salamu alaikum. Mke wangu, niko njiani narudi. Mazingira ya kazi leo sio mazuri, yani huwezi amini, yani na 500 ya konda tu hapa. Usijali, changamoto tu ndo mambo ya kazi yalivyo. Okay. Sasa unga upo eh? Sawa, na jana mboga ilibaki. Maana zilikuwa vipande vinane nyama zile, mimi nikala viwili na kala viwili vikabaki vinne. Weka chungu cha ugali jikoni, mimi niko njiani nakuja mke wangu. Nini? Kaja dada yako umempakulia mboga? Yaani ile nyama kwa dada yako ndio umempakulia? Kwa nini umpakulie nyama? Na kwa nini dada yako anakuja siku ambayo tumelaza nyama? Mbona juzi tulilaza dagaa hakuja? Sasa sikiliza. Mimi niko njiani nakuja, nikifika hapo mimi nataka mboga yangu. Mimi maswala mtajuana nyinyi wenyewe, mimi nataka mboga yangu, nataka nyama yangu. Tena naona kama anachelewa. Wewe konda, hebu niache hapo nichukue boda hapo. Unaona mwanangu, kwa hiyo mazingira yanakuwa kama hivyo yani. Yaani unaona kabisa hichi kibanzi hichi kwamba achomoki mtu hapa. Yaani mwenye madeni atasahau, mwenye vikoba atasahau kwa muda huo lakini.
kwenye prank kama hiyo.
Ya, unajua hivi vitu ni kuviandaa tu.
Sasa unakaa unawezi kukurupuka kwamba ili ukafanyie kazi ndani ya daladala, lakini unakuwa nje ya daladala ushaandaa kitu. Nikilala tu, yani kuna siku maalum ambayo mimi kichwa kinakuwa kiko hivi, yani kwenye kufungua miaidi ya kibao. Kwa hiyo kinapokuja idea mimi tunaiandaa, naiandika naweka pembeni, naiandika naweka pembeni. Kwa hiyo panapokucha natafuta wanangu wale. Wewe wanangu hapa nina hiki na hiki na hiki, tunakiboreshaje ili tupate kitu kilichokamilika. Kwa hiyo tunachukua muda hata nusu saa, saa nzima tunatengeza, bwana hii unaonaje iwe hivi iwe hivi. Hiyo tunaweka pembeni imeshasimama. Iwe hivi iwe hivi imesimama. Kwa tukiingia mzigoni tunaenda kufanya kitu ambacho tuna uhakika nacho.
Okay. Labda kwa mara ya kwanza kuingia kwenye daladala ukafanya prank ama kutengeneza clip kama hiyo, mshtuko wa watu ulikuwaje?
Ndio.
Na labda kuna madhara yoyote yalitokea kwa upande wako?
Mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza tunaanza kwenye fani ya prank hii kwenye daladala. Tulitoa sini mbili kwenye daladala hii. Sini ya kwanza mwenzangu yule alijifanya kama vile mwanadada hivi. Alafu akavaa na uchungi akajiweka mpaka hapa hivi. Alafu akaweka mimba fulani hivi ya mchongo. Sasa alipokuja daladala ipo level city, kwa akili ya kawaida mimi kama mwanaume ninavyoona mtoto wa kike kama vile ana mimba kubwa vile, nikawa nimempisha kwenye ile sini. Baada ya kumpisha yule kakaa anajipepea akafunua ule mtandio, kumbe ni mwanaume kama mimi, na maana ni plan tu alitumia ili yeye apate siti. Bwana kiliwaka. Akiliwaka mshikaji. Yaani kiliwaka sopoa. Nyanyua nyanyua yeye hataki kutoka. Anasema oh, bila hivyo ungenipishe. Kwa ile tuliipiga ikakaa afu tukakausha. Tukawa tunaelekea zetu wapi? Coco Beach huko kwenda kupiga piga sini zingine za ndani ya maji maji bahari nini. Tulipofika mbele kule nikamwambia kameramani wangu, oya kiwasha hapa, hapa nishapata hapa kinawaka. Nikakiwasha tena.
Coco Beach.
Tuko njiani hiyo. Kwa dada hiyo hiyo moja hiyo. Halo. Salamu alaykum mama. Naam. Mama, mimi naenda zangu bichi, niko na wakina Domi na wakina Juma, naenda zangu bichi mama. Mama mimi leo, mama mimi leo ukitaka ugali wako mimi uninyime mama, mimi leo vyombo sioshi. Jana nimeosha mimi, jana nimeosha mimi, juzi nimeosha mimi na maji nimechota jana. Rashidi mama, leo ni zamu ya Rashidi. Rashidi umwambie kila siku unaniambia mimi tu mama, mimi leo vyombo sioshi. Unavyoongea hivyo unaona ule kageuka, ukageuka, unaona hapa tayari ashajaa kwenye mfumo hapa. Tena baba ananisifia kabisa mimi nikiosha na kuangua na kuangua hadi masizi. Wewe Rashidi umwambie kila siku unanionea mimi. Mimi leo vyombo sioshi, na ukitaka na ugali wako uninyime na pakulala unifukuze ndani kulala kwa kina Domi. Mimi na zangu bichi. Kwa mtu anaona baba Loti hapo kweli bado linaosha vyombo lipo kwao. Katika akili yake ya kawaida yani mtu haimuingii fast yani. Yeah, kwa hiyo yani kiukweli kokote inapokuwa sisi tunakiwasha tu.
Okay.
Yeah.
Shemeji huwa anasemaje?
Mwanzo kwake ilikuwa changamoto sana kwa sababu ilikuwa inafikia hatua anaona aibu kwa haya ninayoyafanya, kwa sababu unajua mimi ni msanii ambaye labda naweza nikasema kwamba nacheza video tofauti tofauti, napiga kama hivyo planki, umeona bwana, napiga ile labda ambayo unaona kiziwi anaweza kaelewa, mzungu anaweza kaelewa, mchina, mjapani, umeona, napiga za kuongea. Kwa hiyo hivi vitu nilikuwa nikivifanya, nikinaporudi nyumbani ananiomba simu, tuone ulichoenda kushuti leo. Kuna video zingine simuoneshi. Naficha naambia angalia hii na hii, lakini sasa kuna muda labda nimeenda kuoga nakuta zile nilizomficha yeye ndo anaziangalia. Anambia mume wangu sasa hivi nini? Naambia mke wangu kwa sasa nilipoelekea gari ishashika moto, hii gari iache. Alafu achana na maneno ya nje wanaokuambia sije wewe mume wako hivi. Hii ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu anaelewa.
Shemeji anaelewa.
Sasa hivi anaelewa, yani anaelewa na yeye mwenyewe akiwa na idea ananipa. Hapa juzi kati tulikaa ndani wiki nzima ile alinipa idea. Nikamwambia sasa hapa tumekosa tu mtu wa kutushikia kamera, lakini tungekiwasha hapa hapa ndani. Kuna majirani mimi nimekaa nao zaidi ya mwaka. Lakini wakawa bado hawajanijua mimi. Ila siku moja naenda kuoga asubuhi, mpangaji mwenzangu anatoka anacheka. Kamuuliza unacheka nini? Anaambia wewe unakuja kushuti na nyumbani sisi tunamaliza bando letu tu hapa. Wewe unakuja kushuti tukuonee hapa hapa. Ndo nikaamini kwamba sasa hii kazi wameiona.
Miongoni mwa clip ambayo ilivunja rekodi kwamba da, hii kweli clip nilivunja rekodi na ina viewers wengi sana na watu waliipokea vizuri sana, ilikuwa ni clip ipi?
Nadhani clip ambayo iliyovunja rekodi katika peji yangu mimi bwana ni zile ambazo ile ya nyama katika upande wa plank ile ilivunja rekodi ile ya nyama ile. Ila kuna clip zingine ambazo zilivunja rekodi zote ambazo nikiwa uwanjani Taifa nashangilia mpira nafanya mambo yangu. Zile ziliangaliwa na watu wengi sana. Yaani video moja na viewers milioni 25, milioni 22, milioni 20, milioni 21. Na yani hizi zingine za milioni 8, milioni 7 hizo zenyewe hazihesabiki. Yeah.
Okay. Na nyumbani ni wapi?
Mkoani mimi ndo mtu wa kule kule, ukishaona tu hivi unajiongeza. Si unajua tena mdogo wake Blaza K.
Muha Brand kitambaa cheupe.
Au sio?
Yani Kigoma mwisho wa reli. Kuna kutoka ule kina Mlilo, umeona bwana. Wasanii kibao wametoka kule, kina Baba Levo mbunge wetu anayetuongoza sasa hivi.
Sawa. Kwa taaluma yako rasmi kabisa ni hii ya comedy ama kuna taaluma nyingine ambayo unayo lakini hukufanikiwa kuifanyia kazi?
Mimi nisikufichi blaza. Mimi nazaliwa tu, picha ninaanza nilimchekesha mzazi wangu alionizaa. Yani hizo ni vitu ambavyo niliambiwa na mzazi mwenyewe kwamba bwana wewe unazaliwa tu, mimi nakunyanyua ile ni kunyoshe nyoshe, nikamkojolea mama yangu. Kwa hiyo yenyewe kwanza ilikuwa ni comedy namba moja. Pia maisha yalivyozidi kwenda, mimi nilikuwa nikikaa na mama nikifanya tu mambo yangu, mama anacheka nyumbani. Sasa pale nyumbani kila mtu akaniambia wewe unatakiwa uwe msanii. Kila mtu ananiambia wewe unatakiwa uwe msanii. Sasa nikaona hii inakuwaje kipindi hicho kaka, kama una fursa mpaka umtafute mtu kweli akupitie mbele. Sasa hivi una fursa, una kipaji unaonesha. Kipindi hicho hakuna hivi nani hizi.
Hakuna.
Umeona? Kwa mpaka umtafute mtu ambaye yuko juu. Sasa ukiangalia hali zenyewe dhoofu hali, huwezi kuwa na chochote kitu cha kupeleka labda mtu akutizame kwa namna moja au nyingine. Ila siku zilizidi kwenda mpaka nikaja Dar hapa kama mfanyabiashara. Nilikuja hapa mwaka 2013 kama mfanyabiashara na nimedumu katika hiyo biashara mpaka 2017.
Machinga.
Nilikuwa ni mfanyabiashara viazi mbatata. Yaani nilijisahau wakati mimi Muha biashara yangu ilikuwa ni ya kahawa na kukopesha vyombo. Mimi nikaenda kwenye viazi mbatata mbali mbali hapo. Yaani hizo zote zilikuwa ni fani, lakini sasa unaona kabisa zilizidiana. Sasa eneo la sokoni nilipokuwepo, kila mtu nayekaa naye ananiambia wewe comedian, hebu nenda kwenye usanii. Sasa nikaona hii vipi, mbona kila mtu ananiambia hivi, acha niende kwanza. Kweli kwenda nashangaa nimeweka mzigo watu wameupokea. Nimeweka chuma, wa chuma imeitika. Basi nikaona sasa acha nguvu nyingi nihamishie huko. Kwa hiyo toka hapo mpaka sasa hivi ndo kama unavyoniona hapa. Yeah.
Ripota Mchongo aliniambia kwamba nyinyi mnaofanya prank kama wewe, nyi wote hamna kitu kabisa. Prank zenu hazina mashiko kabisa. Hii unaizungumziaje? Na je, haya mashindano ya kila mtu anajiona mkali yanaleta picha gani?
Mimi ninavyoamini kwamba unapokuwa msanii, kwanza kitu namba moja upaswi kusema kwamba mimi ni mkali kuliko fulani. Kwa sababu anayetakiwa atamke hivyo ni wale washabiki wanaoangalia nyinyi. Sasa hii mimi nawaachia mashabiki, wao ndo wanaojaji na wanaoangalia kwamba bwana nani anapeleka kazi ya kweli na nani mzinguaji na nani mbabaishaji. Sasa unapokuja tu unalopoka kwamba kwa sababu unaona kama ni ukuropoka, huwezi kuropoka tu kwamba wote kenge. Umewahi kumtafuta mtu kwanza ukafanya naye collab? Aje yeye kama anajikubali kwanza aje siku moja tufanye collab. Alafu sasa tuachie kazi mashabiki. Au yeye mwenyewe kwenye hiyo collab, yeye mwenyewe ataona iwe nje ya sini yenyewe tunataka kuicheza mpaka ndani ya hiyo sini tunayoicheza. Atapenda show kwa sababu mimi kama nilivyokuambia kwamba hiki ni kipaji. Yeah. Si hatubahatishi tu kwamba tunaenda kwa mtu bwana tuandikie vitu, yani vinatoka humu blaza. Yeah.
Sasa unapoona msanii mwenzako anasema kwamba hakuna kenge yoyote wa kunishusha kwenye kipaji changu ama kunizidi kwenye kipaji changu, unagundua nini?
Mimi nachogundua hapo kwamba yeye amepanic. Yaani yeye amepanic na ni njia namba moja ya kukutoa wewe mchezoni. Yaani wewe unayemfuatilia au unaonekana upo kasi unataka kumpita, anakutengenezea mazingira wewe utoke kwenye game. Kwa sisi hiyo michezo sisi tunaielewa, sisi tumeisha dumu mjini hapa, tumeishi sana, tumehaso sana blaza. Kwa changamoto nyingi sisi tumepita, tumeziona. Wewe mtafute yule kenge kapige naye kazi.
Amtafuta kenge.
Mtafute kenge huyo afu kapige naye kazi. Afu wewe atakuwa kenge atakuwa mamba. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba nguvu ya mamba kumai kumuchanga ni kupulula. Ndio ilivyo baba. Yaani mamba kwenye maji mle umtoi. Lakini kwenye mchanga kaka unavuta tu. Unajua? Iko hivyo yani.
Au sio bwana?
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki bwana.
Bana, mimi neno langu la mwisho kwa mashabiki zangu, mimi support yangu kubwa nimeipata kutokana na wao. Kwa hiyo kila aliyekuwa mshabiki wangu na yule ambaye bado hajawa mshabiki wangu lakini huwa anaona video zangu au video zetu, nilikuwa naomba kwa sasa hivi wawe na ukaribu na mimi kwa sababu ninaahidi kutoa vitu vizuri. Kwanza kuna video zangu nyingi zinakuwa kama zinaelimisha na kuna zingine nyingi ni za kuchekesha tu kwamba mtu acheke atoke kwenye stress alizonazo. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki zangu waendelee kubaki na mimi, na kama kuna sehemu yoyote nakosea basi wao ni watu sahihi wa kunirekebisha kwamba bwana hapa 1 2 3 haujaenda sawa na sisi. Yeah, lakini mimi naahidi kuwatengenezea kazi bora.
Sawa sawa.
Yeah.
Instagram jina gani?
Instagram tunatumia jina la Shafaro. Ya Insta njoo Shafaro. Unapata vitu hivi hivi, vitu quality.
Okay.
Ukija alafu kuna kitu kingine pia nilisahau katika page yetu ile tulikuwa tunatumia hapo awali ya TikTok.
Juzi wameiban TikTok wenyewe ambao nilikuwa na followers 1,200,000. Wameibani wenyewe TikTok, sijajua sababu ni nini ilipelekea kuwa hivyo, lakini nimefungua page mpya tena. Nimefungua tena Kindeki Kidodi, nimerudisha pale na nadhani nimeifungua juzi kishindo jana. Lakini nashukuru support ya mashabiki ni kubwa. Akaunti yangu nyingine ni ya FB, jina ni Kindeki Kidodi na views kama nani followers kama 600,000 na kwa hiyo akaunti yangu nyingine ni ya YouTube, jina ni hilo hilo Kindeki Kidodi, nao na subscribers naenda kwenye 4,000. Kwa hiyo si haba sana, ni support za mashabiki zangu. Kwamba wao ndo wamenifikisha hapo nilipo na wao ndo watanitoa hapa na kunifikisha sehemu nyingine. Yeah.
Hii shati ununua bei gani?
Bwana, hii shati bwana, huu ni urithi nilipewa kwa blaza wangu. Unajua blaza wangu kila siku yeye anazidi kutanuka tu. Sasa huwezi amini hii shati yeye inambana.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.